Voice note ya leo.
Sawa. Mhm.
Voice note. Voice note.
Kwa majina anaitwa Shamsa Lazaro Masi almaarufu kama Lulu Nation, ni mkurugenzi wa Lulu Nation Foundation. Mimi ningependa kujua P2 zina madhara gani kwa wanawake, kwa sababu leo hii kuna mabinti kila akiwa danger anatumia P2, anaweza akatumia P2 kila mwezi. Je, zina madhara gani? Zitamuaffect nini? Ningependa kujua hilo.
Voice note. Voice note.
Kuna kaka ametufuata hapa faster faster. Nasikia leo mnazungumzia P2.
Mm.
Sasa wewe ni kaka, inakuhusu nini?
Ah, pengine ni
Yeah.
Hakuna.
mnunuaji, pengine ni mnunuaji wa P2.
Eh? Unajua upande wa pili wanaume wengi sana wamekuwa na mentality hiyo, vijana wa sasa hivi.
Watoto wake.
Yaani akiwa na girlfriend wake fulani ni anamsisitiza sana, tumia P2, tumia P2, fanya hivyo.
Yeah, for sure, for sure.
Yes.
Kwa hiyo huenda ikawa labda
Kabisa mimi nakwambia.
Tuna
na huyo naye ni mtu mnunuaji.
Ehe, yani wanakutuma, yani hao watu wanajua kuchukua hawa.
lakini sio huyo tu, hata huyu ambaye anayetusikiliza saizi kutokea mtaani, huenda naye ashawahi kusikia au ni mtumizi wa hivi hapa vitu.
Huenda ikawa naye pia ni mnunuaji.
Sasa madam pale kauliza swali mujarabu kabisa, swali zuri kabisa kwamba je, zina madhara gani, ili kila mmoja upande wa ke na upande wa me wafahamu, watambue kwamba kuna madhara ABC.
We, yani hiki alichokisema wapate kujua.
Tuko na mtaalamu ambaye
Ehe, na mkishatambua nyota, wakishatambua wanaume, acheni tabia yenu ya kututuma tukatumie P2.
Sasa nawe kwa nini unaenda kutumia?
Muache. Hii sasa jamani, hii tuko wote, tunataka wote.
Na wewe, kwa hiyo na wewe ndio uende. Kwa sababu madhara unapata wewe, sio yeye aliyekutuma ukatumie.
Tunataka wote.
Una akili sana Yesu.
Yusa, unajua nguvu ya bebi?
Haya, sasa huyo bebi, sasa hiyo umeshapata hayo madhara, anachagua chaguo lake ambalo halijawahi kutumia P2.
Unajua nguvu ya bebi akisha? Ehe. Ndio maana nikasema hii elimu ke na me, wanaume kwa wanawake tuipate.
Wote.
Alafu ndio maana nikasema muache kututuma tunapokuja kwenye mageto yenu tuje na P2.
Na wewe kwa nini ulienda?
Baby beba P2.
Oh.
Tumsikie mtaalamu.
Angalizo pia yule ambaye katufata hapa studio kuja kuulizia hiyo mada ipo kweli, si ndio? Asikilize kwa umakini sana.
Asikiliza kwa makini na yeye aache tabia ya kumtuma bebi wake.
Najua ni ananisikia, asikilize kwa umakini.
Voice note. Voice note.
Habari zenu, kwa jina naitwa Fatima Murtaza Ali Juma, ni daktari wa lishe na mtaalamu wa mazoezi na pia ni daktari wa mvurugiko wa homoni. Kwa ufupi nitawaelekeza P2 ni nini, changamoto zake ni nini na usaidiaji yake na matumizi yake ikoje. P2 ni dawa ambapo tunatumia pale tumekosea na kosa imetokea kwenye tendo la ndoa yetu, kwamba pale haujataka kutafuta mimba au haujapanga kutafuta mimba na wala hauna plans za kutafuta mimba, na mmekosea pale kufanya tendo la ndoa na baba labda kayapitiliza na kafika kileleni ndani ya mwanamke. Kwa hiyo changamoto zake nitakuwaelekeza, lakini kwanza P2 pale tunatakiwa tutumie kwenye dharura tu, emergency. Ndio maana inaitwa emergency contraceptive pill, ambapo ni kwenye dharura ndo tunatumia. Ni dawa ambapo inatusaidia kuzuia pale kupata mimba pale kosa inapotokeaga. Na usaidiaji yake ni kwamba inakusaidia kwamba usije ukapata mimba pale umekosea, na ndio maana imewekwa kwenye market na inapatikana over the counter, maanake unaweza kununua bila daktari kukuandikia. Lakini kwa sababu matumizi yake yamekuwa mara kwa mara, inaleta changamoto kama mtu kukosa hedhi au hedhi inacheza, au utaona kwamba umepata shida za mvurugiko wa homoni kama PCOS kwa sababu ya utumiaji yake mara kwa mara. Utaona unapata matatizo ya hedhi kukata au hedhi kuendelea muda mrefu, au utaona kwamba damu ya hedhi imekuwa nzito sana mpaka unajihisi kwamba unatoa nyama katika mwili. Kwa hiyo ukiona hizi kwamba ujue kwamba matumizi yako ya P2 imekuwa nyingi sana, na upunguze na uzitumie kama ilivyotakiwa kuzitumia, ni kwa emergency tu. Mbali na hiyo, tungependa kwamba wanawake watafute njia ingine ya family planning, kwamba kutumia condom au kuweka IUDs au waongee na daktari wao ya wakina mama gynecologist, ambapo ni njia nzuri kwao bila changamoto yoyote na kwa ajili ya family planning, lakini utumiaji kwa mara kwa mara ya P2 ndo inasababisha vitu vingi viharibike. Mbali na hii, unaweza kupata changamoto ya kunenepa kwa sababu inacheza homoni zenu, na homoni ikicheza, tujue changamoto yake inakuwa kubwa sana, inaenda kwenye mambo za unajua, michunusi, sura inaanza kuharibika, mtu anaona kwamba anapata emotional eating kwa sababu homoni zimecheza, lazima njaa inakuwa ya kupitiliza au anakata kabisa appetite.
Natoa ushauri kwa ujumla kwa ya kitaalam kwa mwanamke ambaye anataka kutumia P2 awe makini sana, atumie kweli dharura, kwa sababu hizi vidonge ni za dharura. Kwa hiyo tumia kwa dharura, si tafuta family planning njia ingine. Kuna njia nyingi tu zingine kwamba zipo, kama condom, kama IUD. Unaongea na daktari wa kina mama gynecologist, mnaweza kukaa chini, mnaweza kujadiliana kwamba njia ipi itakufaa, au mwanamume achukue hatua, labda ana zile ambapo tunaita kwamba anaitoa kabla hajafika kileleni au anavaa condom. Lakini kwa mwanamke ujumla, ningeshauri kwamba wasitumie P2 kama pipi, ni sio kama pipi, ni sio panadoli kwamba unaitumia mara kwa mara, kwa sababu zina madhara. Kwa hiyo tuwe makini sana na tusitumie kwenye mambo za dharura tu.
Voice Note. Voice Note.
Mbona wampa mkeo pitu kama pipi?
Anabwia tu, amung'unya tu.
Akunywa kama anywa panadoli.
Nimemsikia hapo mtaalamu amesema tujitahidi sana P2 zitumike kwa dharura tu na sio vitu vingine.
Yeah. Sasa kila wiki ni dharura.
Japo nafahamu kuna baadhi ya wanaume huwa ni wana washawishi, wanavyowashawishi wanawake, wanasema kwamba unajua niko katika pilika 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 zangu, sijajipanga bado, kwa hiyo mwisho wa siku hebu tumia bwana, maana si unajua tena uzazi, afu kuna kitu kimoja mbili tatu.
Siwezi kujizuia.
So anatumia pilika pilika kama kiteteo chake binafsi, lakini kiuhalisia kabisa zina madhara, na hayo madhara ndio hapo tayari tumemsikia mtaalamu ambayo ameyazungumza hapo.
Mimi nimeogopa.
So ukishindwa kabisa, basi tumia mfumo mwingine wa kuweza kubalance.
Tumia condom. Tumia condom.
Yeah, tumia condom.
Unajua kabisa kwamba wewe dada unakwenda kukutana na mwenza wako
Shortcut.
Ndio.
na upo kwenye siku, mimi napenda kuita siku za baraka, kwa sababu pale kitakachotokea mnapata baraka ya mtoto. Mimi napenda, sipendagi kuita siku za hatari.
Nimeipenda hiyo.
Ina maana yule mtoto atakayepatikana pale ukiita ni siku za hatari, ina maana yule mtoto naye pia ni hatari kwenye maisha yako.
Nimeipenda hiyo. Ndio. Ina hatari kweli kweli kweli.
Napenda kuziita siku za baraka. Sasa zile siku za baraka, ukiwa kwenye zile siku, wewe jua kabisa na unajua kabisa haupo kwenye mahusiano rasmi, kwa sababu hawa wengi wanaotumia P2 ni ambao wako kwenye mahusiano rasmi, hawako kwenye ndoa.
Wow. Yeah. Mm. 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 Mm.
Sasa kama upo kwenye mahusiano rasmi, huwa tunajua namna gani tunafanya, kwa sababu tunakaa tunakubaliana, bwana, kama ni uzazi wa mpango, mke na mume mnakubaliana, mke atumie njia za uzazi wa mpango.
Ndio. Mm.
Lakini kwa nyinyi ambao hampo kwenye mahusiano rasmi, mwambie huyo mwanaume kama kweli anakupenda na kuhitaji, avae kondom.
Mm.
Avae kondom, ataki kula pipi na maganda yake, akakutolee mahari akuoe uwe mke wake, ajizagamulie kwa raha zake, hata kama siku za baraka.
Full stop. Si ni hivyo tu. Mi hata zile njia zingine zile ambazo wanaume huwa wanasema kwamba nitatumia, niliwahi kuzungumza na kaka mmoja wakati tunazungumza masuala ya uzazi wa mpango, anasema kwamba wakati wa akitaka kucheua anacheulia nje. Mi hata ile nakuwaga siamini.
Kwa nini?
Kwa nini?
Yaani siamini sana.